Haleluya. Basi mnaweza kaa, Mungu awabariki. Haleluya. Tunafurahi sana kuona siku ya leo. Tunasema Mungu abarikiwe sana. Sisi ni Forum Evangélique pour le Salut des Ames Perdues. Tumeipokea hapa kukanisa Source de Vie mkutano ya forum, sio vile mimi nawaza, ambayo iliamuliwa vile na kamati ya kwamba ifanyikie hapa. Lakini forum ni nini? Forum iko mkutaniko ya watumishi wa Mungu ambao wamekubali kutangaza injili ipasayo wokovu kwa ajili ya nafsi zilizopotea. Amen. Amen. Asa ile siku Petro akasimama. Asa akasema aseme ile siku imetimilika sasa. Ile siku ambayo Yoeli alisema, ase siku zile za mwisho nitamimina roho wangu juu. Asa ile siku imetimilika, akasema tubuni mkapate ondoleo la dhambi. Hatuna vya mingi vya kuhubiri vinatuleta hapa. Tunavyotuleta hapa ni injili tu. Mforum. Sasa kama we ni mchungaji, una kanisa, unaweza taka ujiunge mwa hii forum. Hii activity inaenda kwa kila kanisa. Amen. Kila kanisa. Kama we ni mwanamemba tu, basi inatosha kwamba twende tufanye activity évangélique kwa kanisa. Tunakuja na makanisa na kwaya zetu, tunafanya ile kazi pale, watu wataokoka, tunaachia mchungaji anaendelesha, anachunga shie, tunaendelea. Na tuna mipango pia ya kufanya mikutano ya hadharani. Na mimi nawaza ya kwanza itakuwa mu mois de janvier. Haleluya. Tutajipima. Mais avant pale tutafaa kwanza kwa mkartier. Bwana Yesu asifiwe. Tutafaa kwa mkartier tuone kama tuko na mabiceps. Tukimaliza tunakamata stade. Kama tutapotelea mule metulingia tu nini? Mstade. Wekea Bwana makofi. Tutakamata stade na tutachapa injili, watu watamrudia Yesu. Wale wanaohubiri mastade hawatushinde upako, lakini shie ndio hatujue. Hatuna mafuta iliyochangamana, tuna mafuta original, authentique. Tuko na maprofete authentique, tuko na pastora authentique, tuko na evangeliste ya authenticité. Tuogope nini? Stade itayala mu janvier tutaiaza. Haleluya. Haleluya. Tutaipiga. Na mimi najua hivi Prophet Sharia angali ataitabiria. Sisikia anasema. Lakini na sasa atasimama atasema nimeone na yala. Utasema contraire, ukisema contraire tunakorogana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio bite tu ya Forum Evangélique. Tuhubiri injili, nafsi zimrudi Kristo. Na tunaalika mapasta wote ambao bado hawajaingia waingie ndani. Kuna vitu vizuri, kuna heshima na usijali, kuna Mungu pia. Na vyenye mie sijui vinifundishe. Na mimi najua nivikufundishe. Kisha twende tu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Pia nimesimamishwa hapa ili kwamba nikaribishe watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu waliofika. Tunakaribisha kwanza nguvu za Roho Mtakatifu na mamlaka yake na uwepo wake wote. Karibu Roho Mtakatifu, karibu nguvu za Mungu, karibu uwepo wa Mungu, karibu mamlaka ya Mungu, karibu neema ya Mungu, karibu, karibu Yesu. Kakamata kiti ya kwanza ya forumu, wewe peke njoo uiongoze, wewe peke njoo uiongoze, wewe peke. Haleluya. Na ufalme wake uje. Haleluya. Ufalme wake, ufalme wake, ufalme wa Yesu uje leo hapa. Haleluya. Haleluya. Pia tunataka tuwakaribishe watu wa Mungu. Ukisikia forumu iko na beba naiongoza. Haleluya. Haiko mie tu njo mimi naiongoza. Nataka unasikia wanasema president. Hakuna Presida bila presidence, na hakuna mwami bila mwami. Wa mambo ya forum wanaweza simama ili kwamba tuwapokee. Mnaweza simama, mpakaliwa Mungu mafuta. Karibu, simame.
Amen, amen.
Simame. Haleluya. Mambo ya forum msimame. Haleluya. Mchape makofi mazuri. Mchape tu makofi mazuri. Mchapia watu wa Mungu makofi mazuri. Yay! Hii Goma itapona kwa sababu ya hao watu. Injili itahubiriwa kwa sababu yao. Mungu awabariki sana. Tunasema ule simame tu baba. Ule mwanasimama kule anaitwa Reverend Pasteur Patrick, njo vice president wa forumu. Mchapie makofi vizuri.
Amen.
Haleluya. Mwenye ana mwanafuata hapa, mwenye na call pastoral anaitwa Balemba Olivier wa Mbasha.
Yes.
Ni reverend pasteur, naye iko conseiller en charge ya miziki mule mote.
Amen. Amen.
Yeye make vile vyote mnasikia miziki ni yeye ndio mwanavishimamia. Haleluya. Iko na miziki mwile kichwa bila heshimiaka na iko na Mungu pia. Haleluya. Mwanamfuata njo tulipatiaka secretariat general Pasteur Gedeon. Mungu akubariki baba. Usimuone wa mfupi. Hapa ni baene yetu. Huu ni eneo wetu. Mie ni eneo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulitokea kukisima kimoja. Naye mimi namjua na Mungu iko secretaire general wa forumu. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.